Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga ya Magharibi, siku ya 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 ambayo inaendana sambamba na siku ya walimu duniani. Kuna taarifa nyingi ambazo nimeweza kuandalia jioni ya leo, zikiwemo taarifa zinazofungamana maadhimisho ya siku ya walimu, masuala ya siasa na bila kusahau habari za michezo. Ungana nami hadi tamati kwa taarifa zetu za Magharibi Wikendi. Na mtazamaji, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Branford Namure. Walimu wamepambwa kuwa watu muhimu na wenye maana kubwa sana humu nchini na ulimwengu kwa ujumla. Semi hizi zimesheheni wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya walimu, huku baadhi ya viongozi humu nchini wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna wakisema walimu wamekuwa wakidharauliwa kwa muda mrefu na serikali. Viongozi hao wametilia shaka mfumo mpya wa elimu wa CBE wakisema umefeli kutimiza ahadi zake kwa Wakenya na unaharibu hadhi ya elimu humu nchini.
The trees in the jungles, but teachers irrigate the soil of the mind. And because of teachers, we have any professional in any profession, all of them in this world because of teachers. When you look at our education system, the government introduced what we call the incompetency-based curriculum, IBC, which has now changed to based education, incompetency-based education. Ladies and gentlemen, our children are being used as control experiments. The grade 7, grade 8, grade 9, at least 3 million students, learners in this nation are going to disappear. Because how do you explain that a teacher goes to the university trained to only take 2 subjects? Then this teacher is given 40 lessons to deliver. Yet this teacher is given between 5 to 7 learning areas to cover. What quality are you giving to our children? When you talk to the government, they abduct you. When you talk to the government, they arrest you. When you talk to the government, they kill you. Then they say that Sifuna ni mtu mbaya, just by saying the truth. I want to tell you, ladies and gentlemen, that if we don't stand against the injustices committed by the government, we are going to lose a whole nation. We know the role of education in economic development. In every area, there is education. In the health industry, there is education. In manufacturing industry, there is education. In construction industry, there is education. In the service industry that contributes approximately 65% to the Kenyan economy,